Naam, mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo, asante kwa kuendelea kuichagua chaneli yako pendwa nambari 1. Kama kawaida yetu sisi huwa tunakuaga mtaani before match, sisi tunaitaga pre-match. Jina langu unaitwa Peter Charles na hapa niko Ungu Road, Gairo, Morogoro, na ninaenda kukutana na mashabiki wao, wataenda kuzungumzia mchezo wa kesho wa championship ambayo inawakutanisha wenyeji Fountain Gate ambayo watawakaribisha IHEFU. Na naenda kukutana na mashabiki wao, wana mengi sana kuongea zaidi yangu. Mimi kazi yangu ni kukuletea tu maoni ya mashabiki kutoka hapa Ungu Road Gairo. Na hawa ni mashabiki ambao wanaenda kuongea nao kuhusiana na mechi ya kesho IHEFU dhidi ya Fountain Gate, ambao Fountain Gate watakuwa ni wenyeji, na mimi nikae angalau tuwe size sawa. Wala unaitwa nani?
Peter Masako.
Peter Masako.
Yeah.
Jina wangu mimi mwenyewe naitwa Peter, unajua.
Ndio, jina zuri.
Jina zuri. Jina lenye baraka.
Ni kweli.
Wewe Fountain Gate, wewe IHEFU.
Mimi Fountain Gate.
Kabisa.
Chama Na dam dam.
Dam dam. Sasa kesho kuelekea mechi ya kesho dhidi ya IHEFU, wanawakaribisha IHEFU. Wewe neno lako ni lipi kwa mashabiki wa Fountain Gate na kama timu unaionaje?
Yaani piga ua IHEFU lazima wafe. Kwa machozi na damu, sio nataka pointi 3 wana Fountain Gate. Hiyo ni sio ombi, ni lazima. Fountain nani huyu IHEFU afe hapa. CCM Shabibi hapo.
Akifa mna pa kumzikia?
Tunapo kwa Msweka hapo, hapo makaburini hapo.
Mnamzikia makaburini.
Hapo kwa Msweka tunaita hapo, tumemteuliwa mpaka uwanja kwa Msweka hapo juu hapo.
Ndio mnapomzikia. Goli ngapi anakufa?
Si tunataka pointi 3, iwe 1, iwe 2, iwe 3, ila si leo pointi 3 ni muhimu.
Pointi 3 ni muhimu.
Yeah.
Kuelekea mechi ya kesho, Peter anasema pointi 3 ni muhimu sana. Labda timu wewe unaionaje kama shabiki?
Timu ni nzuri, ila ndio hiyo mifumo tu, kocha itabidi iweke sawa. Wale ninavyoangalia IHEFU ni wa kawaida sana. Tukikosa pointi 3 kwa IHEFU ina maana tutakuwa yani tunajilaumu sana, kwa sababu ile timu ni ya kawaida sana. Hii inacheza kiwango cha chini kuliko hata Fountain Gate ambayo ni timu yangu mimi.
Timu yake ni Fountain Gate, na upande wangu wa kulia kuna shabiki hapa. Mbona mnyonge?
Hamna, kawaida.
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 Unaitwa nani?
Naitwa Efraimu Mwanamasi, wengi wananiita F.
F. F O A F.
Mi F.
O F kabisa.
Mimi Fountain Gate. Fountain Gate, yeah.
Fountain Gate. Sasa timu mwenyeji ni Fountain Gate, na kuelekea mchezo wa kesho, wewe yapi ni maoni yako na kipi unawaambia wana IHEFU ambao wameshaingia Gairo kwa ajili ya mechi hiyo?
Yaani IHEFU wataondoka kwa kulia hapa. Hapa hawatoki salama kabisa.
Hawatoki salama.
Hapa hawatoki salama.
Mechi ya mwisho mmesuruhu lakini Shinyanga.
Ile tulikuwa ugenini. Sasa tuko nyumbani hapa. Kwa hiyo hapa hapa atachinjwa hapa, yani hawatoki hapa.
IHEFU anaenda kuchinjiwa hapa.
Hapa hapa.
Lakini mbona mna kauli za kutishatisha?
Hamna.
Mara huyu atakufa, tutamzika, wewe tutamchinja.
Yaani hapa machinjioni.
Mnaniogopesha?
Hapana. Usiogope.
Bana, asante sana. Na wewe IHEFU naye?
Hapana.
Nataka shabiki wa IHEFU yuko wapi hapa? Hamna. Kwa hiyo hadi mashabiki mmewafukuza. Kuelekea mechi ya kesho dhidi ya IHEFU, yapi maoni yako kwa mashabiki ambao wao hawafuatilii mpira, ambao yani wanahisi kama wakienda wanaenda kupoteza muda?
Wale IHEFU wasije tu, maana hamna lolote hapo watakalopata, ni kichapo tu kwenda mbele.
Kichapo cha bao ngapi kama shabiki nambari 1 wa Fountain Gate?
Goli 2.
Goli 2.
Goli 2.
Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili.
Kipindi cha kwanza
wanakufa zote.
Wanakufa 2, cha pili wanapata, wanatoka hivyo hivyo yani.
Mganga nini?
Hamna.
Mungu.
Mungu.
Hao ni mashabiki kutoka hapa wanaitwaje? Gairo. TRA ya zamani. Wao wanakwambia IHEFU asijisumbue kabisa kuja hapa. Kama ana uwezo aishie tu huko kwa arudi pointi 3 na goli 3 wapewe Fountain Gate. Hayo yalikuwa ni maoni ya mashabiki wa labda nisimame, kuna wengine naona wana niongee na mzee hapa. Shikamoo.
Marhaba baba.
Kwema.
Safi.
Naona una furaha sana.
Mimi nina furaha.
Furaha inatokana na nini labda?
Timu yangu iko vizuri.
Timu yako iko vizuri.
Naam.
Sasa kuelekea mchezo wa kesho, wewe utafika uwanjani saa ngapi kwenda kuutazama?
Mimi asubuhi mapema kabisa.
Asubuhi mapema.
Nitakuwa nimekaba nafasi.
Chai.
Chai kule kule.
Ai, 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 hatari. Sasa unawaambia nini IHEFU?
IHEFU yani wangeota tu wasije kabisa.
Hizo pointi wataziacha hapa hapa Gairo, hawatoki na pointi.
Lakini ukiangalia katika timu yako kuna baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanywa. Sasa na timu haipo vizuri kwenye kuqualify kwenda NBC Premier League. Labda wewe unaweza kwa hapa neno gani viongozi, ukawaambia nini viongozi kutokana na timu, maana timu haiko vizuri?
Yaani hayo mabadiliko sisi hayatutishi, kwa sababu kocha yuko vizuri, kikosi nacho hicho hicho tutakiamini, kinatoka na pointi 3 hicho hicho.
Gari limewaka.
Limewaka. Starter imepigwa.
Starter imepigwa, gari limewaka. Yalikuwa ni maoni ya mashabiki kutoka hapa Gairo, panaitwa Rungu Road. Ungu Road. Na kama ulivyowasikia, mwingine anakuambia IHEFU anakufa, wanamzikia hapa hapa, mwingine anakuambia wanamchinja. Sijajua watatimiza waliowasema, lakini nikusihi wewe shabiki au mtazamaji wa FGA TV popote pale ulipo kusogea uwanjani kesho kwa ajili ya kwenda kutazama gemu hiyo ambayo itakuwa ya kusisimua. Ukiangalia ni timu zote zenye historia kubwa kabisa kwenye ligi hii. Fountain Gate ni timu ambayo wana uwekezaji mkubwa, pia IHEFU ilikuwa ligi kuu lakini imeshuka. Kwa hiyo game itakuwa ya kukata na shoka. Langu jina naitwa Peter Charles. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye page yetu. Asante.